Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Oh. Hello, Mr. Boss. Yes. As I told you, I'm the CEO of technology. Yes, okay, I'll call you later. I think I'm busy. Yes. Thank you.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Hello. Oh, chairman. Yes. I told you I send you some funds on your account. Yaani ninavyokuambia hivi, mimi ni sonko wa masonko bwana. Mimi ndio CEO. Ndiyo, sasa we tulia tu, nitakushtua yani. Yaani ninapokuambia mimi, wewe usijali. Ninapokuambia mimi nina hela, nina mipesa yani, nitakutumia hela kwenye akaunti yako yani. Ndiyo. Usijali, mimi ni sonko wa masonko. We tulia tu, kitu dakika 30 hivi nitakuwa nimekuwekea kitu. Sawa. Mimi ndio sonko wa masonko. Asante. Usipitishe hapo. Asante. Asante. Good.
Wewe unafanya nini?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Yeah?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Nacheza.
Yaani wewe kabisa haukufanya michezo za utotoni wewe. Umeamua kuwa mtoto kabisa. Au nini kimekuingia akilini?
Ndio, si hata unaelewa, si muda mwingi tulikuwa shule hatukuwa tunafanya mambo yote bwana. Sasa ni vizuri mvua ikinyesha nje nasi ndani tunachikipo busy.
Na kama kweli haukufanya michezo za utotoni, si ndio huyu mtoto hapa? Si ucheze na mtoto?
Yaani una hakika unataka mimi nicheze na mtoto hapa?
Ah. Ni hivyo, si ndio? Hebu shuka chini, cheza na mtoto hapo.
Hebu subiri kwanza. Hapo kwa mtoto hapo mimi sipo tayari kucheza naye kwa sababu mimi sijui kucheza.
Muone. Haujui kucheza na watoto, haujui kucheza na watoto namna gani wewe? Haujuaje kucheza na watoto?
Labda nimpatie tu ka story hivi.
Ndiyo, hata kama unajua hadithi, we hadithia mtoto pale. Wacha kupiga piga misimu, unapiga hii ile remote ile. Wewe unacheza na remote kwa simu. Wewe mtoto kweli au mtu mzima?
Una hakika unataka nimpatie ka story?
Ndiyo, pigia mtoto story.
Hey. Hey. Ha. Sawa. Ka story, si ndio? So wewe nimpatie tu ka story.
Muone.
Nina mastori nyingi. Ila chunga tu kusiwe na mtoto hapa, kwa sababu wengi wataingia kwa hali ambayo hawakutarajia kabisa.
Hebu jaribu kuwa na akili.
Hi. Sawa. Leta hapa. Babako anataka nikupatie ka story, si ndio? Hizi kwanza tuweke kando. Sasa nisikilize vizuri hapa. Kulikuweko wakati moja tulienda pale harusini ya rafiki yetu. Na wewe rafiki yetu kulikuwa kumepikwa chakula nyingi sana. Na hicho chakula hawakutaka kugawia watu yeyote, haswa sisi, kwa sababu tulikuwa watundu sana. Sasa ikafika ule wakati wa wimbo sasa, tukaanza kuimba bibi harusi maua maua ii maua tumpambe maua bibi harusi maua maua ii maua tumpambe maua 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 ii maua tumpambe.
Naona sasa unashika laini. Sasa ikafika si wakati wa chakula sasa. Sasa tulia nikuambie, hapo ndipo visanga vilianzia sasa. Tulinyimwa chakula. Tukajua lengo ni moja. Tukajiuliza sana tutafanyaje tupate chakula. Na kuambia yani nilifanya hivi. Nikatoa kirungu hivi. Nakwambia watu walianza kukimbia hapo mbio. Nikamshika hivi bibi harusi. Nikamtandaza kichapo. Nikampiga, nikampiga, nikampiga. Tukatulia. Nikamwangalia hivi bwana harusi sasa. Bwana harusi akaanza kuomba msamaha, nikamuuliza kwani chakula chetu au chako? Kaniambia chakula chetu, sio chake. Kaniambia chakula chetu, sio chake. Sasa hapo sasa ikafikia sasa tukatoa bunduki sasa.
Ha?
Bunduki sasa. Bwana harusi alikuwa analeta mchezo.
Aujourd'hui,
Kwanza nikafyetua moja juu. Bibi harusi alikuwa amezirai kwanza akaamka. Kwanza alidhani tumemfyetua bwana harusi bwana. Akaamuka kwanza akanyenyekea. Bwana harusi pia alikuwa amezimia amekaa kando, ghafla akaamuka.
Ha?
Akamwambia chakula chetu au chako? Akasema chakula chetu. Akamwambia nipe. Akasema twende jikoni. Akamwambia hakuna. Jikoni washatunyima, sasa ni wewe unatupa chakula hapa. Au utupe hizi zawadi zote ambazo umezikusanya hapa siku ya leo. Kwanza kulikuwa mihela bwana. Ile bunduki sasa, kile kitu tulifanya tulikuwa na pu pu pu.
Wewe. Kwani sasa hivi saa ngapi?
Ni saa 6.
Ha? Subiri kwanza, umeniambia saa ngapi?
Ni saa 6. Nilikuambia hii hadithi ni ya watu wakubwa, hatutaki watoto. Hebu muone mtu mkubwa mwenyewe amekaa hapa ametulia. Wewe mtoto unajilazalaza pale unazirai zirai. Tulia sasa nikupange, hakuna kitu ambacho umesikia. Hiyo ni moja tu kati ya hadithi yangu, na nikikupa zote utalala milele, na ukilala milele ghafla tutakuzika, na tukikuzika tu unasahaulika.
Hivi nimesikia vibaya au nimesikia vizuri?
Sasa sikiza ni kwa
Huu ni mwaka gani?
tulia hivyo hivyo. Huu ni mwaka 2050. Kwanza umemea mvi kichwani mwako.
Hey!
aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Naona shida itatokea. Shida itatokea.
Karibu sana bwana JB. Bosi. Nimekuwa napita pita kwenye pilika pilika zangu. Na ujue nilikuwa natafuta mlinzi kwa muda mrefu sana. Lakini kuna mtu amenipea habari zako nzuri sana. Na akaniambia wewe ni mlinzi hodari, tena mlinzi anayejua kazi ambayo anafanya.
Bosi, yani wewe ndio bosi. Wewe ndio Mungu kwenye hii area. Yani wewe ndio kila kitu, acha nikwambie bosi, eh? Bosi, nimekuwa napita pita humu mtaani bosi, yani nakwambia wewe ndio kila kitu.
Kila mahali unapita nasikia jina lako tu linatajwa, oh. Nasikia jina lako linatajwa tu, yani kila mahali, kila area zote nasikia wewe ndio Mungu kwenye hii area.
Na mimi kwenye pilikapilika zangu nikaona wewe unafaa kuwa kabisa mlinzi wangu kwa kazi zangu za nje na za ndani kwa upande mchache tu, sio sana. Na ndio maana nimekuita hapa uje unifanyie kazi. Au unaonaje wewe mwenyewe?
Ila nashangaa umeniita, umenileta jikoni leo au nini? Au nyumba yako inakaa tu hivi?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ndio bosi. Yaani mimi ni mlinzi hodari.
Ah,
Kama sifa zangu, yaani hujasikia sifa zangu, sasa wacha nikwambie sifa zangu sasa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mimi nimelinda, nilianzia kwanza shule, nikaenda kuwa watchman wa boma ya mtu, yani MCA mwenyewe yani. Nikatoka hapo nikaenda kwenye President White House yenyewe. Nilikuwa nashika mpaka wezi umbwa, yani umbwa wezi wenyewe. Ndio bosi.
Basi
Ndio bosi.
nimekuwa natafuta mtu wa aina yako sasa. Wewe sasa unatosha kabisa kuwa mlinzi wangu hapa nyumbani, yaani kuanzia kule getini mpaka kwenye milango za nyuma na ya mbele, hata ikiwezekana uingie ndani chumbani.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Unaona sasa?
Ndio bosi. Sifa zangu yani zajulikana kila mahali yani. Bosi nakwambia ukweli jina, yani jina yangu mimi ipo kila mahali mimi.
Basi basi basi, usipite hapo sasa. Hapo sasa ukipita hapo, hapo sasa ukipita hapo inatosha.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sasa mimi nataka, hebu kwanza jaribu kunielezea, sijui kama umetembea kwenye compound yangu vizuri ukaangalia ndiposa ukaja.
Si ndio boss? Yaani nakwambia hivi, hiyo kazi yote mimi nilikuwa naifanya, nilikuwa nashika wezi kuanzia kule nyumbani mpaka tauni kule. Nashika mwizi kuanzia jikoni mpaka nyumba kuu, mpaka mkeo akiwa mwizi mimi namshika yani. Namshika hivi, namuweka ndani hivi, kisha nakuita wewe mwenyewe. Namchapa vizuri,
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Eh?
nikikuita unakuja bosi, acha nikwambie kitu moja.
Aujourd'hui aussi, c'est.
Yaani, mimi nafanya kazi mpaka nikiingia kule kwenye godoro lako lile lenye lina shuka ya pinki lile. Nakwambia nafanya kazi.
Hebu subiri hapo.
No, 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 no.
Hey, hey, hey! Subiri, subiri, subiri. Hapo hapo hapo, usipite hapo.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Nikuulize kwanza, ushawahi fanya kazi humu ndani kipindi si yupo hapa nyumbani? Yaani ninachojaribu kumaanisha ni kuwa wewe ushawahi fanya kazi kwa hii compound yangu hapa ndani kipindi mimi si yupo, au kuna mtu alikuajiri ufanye kazi hapa ndani?
Bosi, ni kama mawingu, hewa, hali ya hewa inaendelea kubadilika mpaka naenda nachanganyikiwa yani.
Hey, nilikuwa kidogo nashangaa kidogo kwa yale mambo ambayo umezungumza, lakini ni sawa. Hebu jaribu kwanza kunielezea kiundani, kama nijue kama kweli una qualification nzuri ya kuendelea kufanya kazi humu ndani.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Lakini bosi,
Kuna mahali pengine labda umefanya kazi?
sina ubaya bosi, yani nilikuwa najaribu kumaanisha hivi, mimi ukinipa kazi kwako,
Sawa, hebu kwanza sasa niambie, hapa kwangu hii shughuli utaifanya namna gani?
nitafanya kazi kuanzia jikoni, kuanzia chumbani kwako, nimfanyishe kazi mpaka mkeo.
Aha.
No, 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 no.
Bosi,
Nadhani sasa nimepata mwizi.
Hapana, bosi usinielewe vibaya.
Mwizi aliyeniibia mali yangu kwanza.
Bosi, yani najaribu kumaanisha hivi, sio mimi niliiba ile laptop yako.
Hebu subiri, kaa hapo hapo hapo. Usijaribu kutoka.
Uishara, hebu njoo hapa. Njoo hapa, tumekamata yule mwizi.
No, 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 no.
Acha nikuonyeshe cha kwangu sasa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Aha. Yaani mimi najaribu kujiuliza, wewe ulianzaanzaje tu mpaka ukafika hapa? Halafu kumbuka mimi nilikukataza vizuri usiwahi kanyaga hapa kwangu. Sasa sijui nini kimekuleta. Mimi nimetoka nyumbani na nikija hapa ni baba ndiye alinituma. Akaniambia nenda kwa ndugu yako, atakupea malezi bora, atakupeleka shule. Lakini kusema kweli pale kwa shule mimi mwenyewe ni mtundu. Mimi mwenyewe ni mtundu, mimi sipendi kwenda shule ujue. Lakini nikaona ni sawa kwa sababu kaka ana watoto, mbona nisiende nikamwangalilia watoto? Na mimi na pendekezo moja. Mimi kuja kwangu hapa, mimi sitaki kwenda shule. Mimi nataka nikae na wewe, nikuwe mfanyakazi wako wa ndani, nikulelee watoto. Ama unaonaje wewe? Usinichanganye.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mimi siwezi kuwa na kaka aina yako kabisa wewe. Hebu kwanza usiseme hivyo bwana. Kumbuka ni mimi peke yako kaka yako. Mimi peke yako ndio kaka yako. Hakuna kaka mwingine. Tulizaliwa wawili tu. Hebu ngoja kwanza usiniite kaka yako. Mimi sio kaka yako kabisa.
Allah.
Wewe mvivu mpaka kufagia nyumba huwezi, unaanzaje kuniita kaka? Mimi kufanya kazi. Mimi siwezi kufanya kazi. Siwezi hata kubeba jembe kulima. Siwezi kulima mimi. Mimi naweza kuwa na kaka aina yako. Mimi kusema kweli mimi mvivu. Mimi siwezi kulima. Sasa ukiniambia niende kwa shamba, niende shambani, niende nilime, unaona kama unanikosea mimi. Mimi nitaanzia wapi sasa? Alafu kitu kingine, nenda nipigie baba simu kuwa umekataa nisikuje. Umengoja nini kumpigia? Hivi wewe kuniambia mimi hivyo kweli? Ya ni sawa. Ni sawa. Hebu toka hapo bwana.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mimi nakukataza. Nataka kesho asubuhi utoke hapa. Hivi kweli nikuulize? Huyu mtoto wako kweli huyu? Yaani mimi naongea wewe unaongea? Mimi naongea wewe unaongea? Ndiyo nimesikia. Nimesikia. Na kuhakikishia sasa hivi kesho asubuhi utoke hapa. Sitaki kuona mimi. Hata hivyo sio mimi nitakufukuza hapa. Watakao kufukuza wako. Ngoja utaona.
No, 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 no.
Hivi wewe mtoto. Mambo. He, kanacheka vizuri haka. He. Mambo. Mambo. Hebu acha kunichekea wewe. Nataka kuuliza swali moja hivi, huyu yule baba yako huyu?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ama amewekelewa tu? Ah. Anakuuliza hapo unanichekea wewe. Yule baba yako?
You think say they wise? You are a mumu man.
Hata ufanani baba yako wewe. Sawa, nitakununulia peremende. Hebu jaribu kuniambia. Yule baba yako anakuanga hivyo au unaita baba yako tena?
No, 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 no.
Baba yako anakuaga hivyo? Siongee, mbona huna hata meno wewe? Nitakupiga kofi wewe, nitakuzaba vikofi wewe. Sawa, hatusaidiani.
You think say they wise? You are a mumu man. No, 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 no.
Yaani hata wewe. Aha. Fadhali wewe mkubwa nikuulize sasa, wote nijibu. Hey!
Jesus is Lord.
Hivi wewe kufanyia mimi hivyo wewe?
Sasa kama wewe uko hivi, katoto kadogo hivi unanifanyia hivyo, itakuwaje ukakuwa mkubwa kupita hapo? Hey! Sasa ndio nimeanza kupata kiini cha babako sasa. Wewe na baba yako hivi ndio huwa mnaishi, si ndio? Hey! Katoto kadogo lakini hey! Moyo wangu, moyo wangu, tulia, tulia, nisije nikapiga mtoto wa mtu, yani nikapiga mtoto wa mtu nikamuumiza.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kwa hiyo inamaanisha leo mchezo tuucheze, si ndio? Si ndio? Unataka nikuonyeshe mimi nani? Mimi nani, si ndio? Sawa, acha nikuonyeshe cha kwangu sasa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Aha.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Bora tu niende zangu bwana, hapa nisije nikajichanganya yani. Shika basi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ya kwangu hivi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Hey.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Fadhali. Masaa sasa ya kunywa chai sasa. Ya. Katoto kazuri. Vipi nikupatie kidogo? Hebu toka. Unaona kula yako kila siku? Unapeaga nani wewe? Wewe unapeaga nani? Si unakula yako kila siku? Wewe unaniangalia. Shika. Hey. Sasa sikiza nikwambie. Wewe kila mara unakula yako, uniangalie. Mwenzako kule pia anakula yake, haniangalii. Sasa leo wakati mimi nachukua yangu naanza kukula, ndio unaanza kuniangalia. Sasa nataka tuangaliane sasa vizuri eh? Acha kwanza, wewe ni mtoto mzuri. Shika hii.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Oh. Hey. Ina tamu kweli kweli yani. Yaani tamu kweli kweli. Subiri kwanza, subiri kwanza. Ngoja kwanza nikuonyeshe jinsi hii kitu inaendana na vitu vyake sasa. Sasa vitu vyake ndio hivi. Vitu vyake ndio hivi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ni tamu kweli kweli, anakuambia ni tamu kweli kweli.
Tulia hapo hapo. Tulikuwa tumefikia wapi kumbe? Samahani. Samahani, sikutaka kukasirisha. Yaani kumbe ukikasirika unakaa tu hivi. Ala. Pole. Pole. Sikutaka ukasiriki. Shika, shika basi.
Aujourd'hui, aussi, c'est un autre jour.
Ya kwangu hivi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Unashtuka nini sasa? Yaani kinachokushtua nini? Kwa hivyo mimi nikiondoka, hivyo ndivyo unavyofanya na watoto, si ndio?
Samahani.
Ndio nini hiyo? Hiyo ni jinsi gani ya kucheza na watoto wewe? Hebu mpe.
Samahani, nimekukosea. Nisamee mimi. Nisamee mimi baba yako mdogo, nisamee mimi.
Yaani mimi nikiondoka, hivyo ndivyo unavyofanyia watoto.
Yaani nakwambia tulikuwa tunacheza tu. Tunacheza hata sijui kuliendaje endaje mpaka tukafikia mahali ambapo tumefikia. Lakini nakwambia ukweli, nakuhakikishia tulikuwa tunacheza tu.
Ni mara ngapi nimekuambia kaa vizuri na watoto? Kumbuka hao ni watoto, hao si watu wazima. Eh? Ni mara ngapi nimekuambia jifunze namna ya kukaa na watoto?
Samahani basi, samahani.
Sasa nisikize nikuambie. Kwenu unarudi. Hapa sio kwenu kabisa. Hapa sio kwenu, yani kwenu unarudi.
Sasa ukinifukuza hapo nataka niende wapi mimi?
Na kuhakikishia hili, kwenu unarudi.
Mimi nilikuahidi nitakaa na watoto vizuri. Sasa wewe ukianza kunigombanisha hivi, ukinigombeza hivi, unataka mimi niende wapi? Lakini kaka, usinipatie hata 200, nimeona kule mbele kunapigwa chapati zile kubwa kubwa hivi.
Tena kimya, komea hapo hapo. Komea hapo hapo.
Samahani, samahani, nitatoka niende nitafute kazi. Sitakuuliza kitu kingine, sitakuuliza, nakuhakikishia sitakuuliza chochote.
Hebu toka hapo bwana. Unaniambia kitu gani ambacho unaniambia wewe?
Wewe unanichekea mimi. Samahani.
Endelea kunicheka kabisa wewe, endelea kunicheka.
Na kuona kama unauguza majeraha vile.
Haya mwenzako hapa anaumia, lakini wewe unanicheka.
Kwani kulikoni?
Ni sawa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Umeugua au unaugua kaswende wewe?
Si ni chai nikanichoma, chai ndio ilinichoma. Chai, ndio chai ndio ilinichoma.
Wewe tulichomwa na chai. Ulikunywa lini chai? Na hapa ndani huwa hatunywi chai sisi.
Hata nashindwa kuelewa ni nini kilinitoa tu hapa kikanipeleka kule kwa kaka Juni. Huko ndiko chai ilinichomea. Yaani nilijua naenda kupata vizuri. Natokaga hapa naenda, kumefika wakati wa kula chakula cha mchana. Lakini cha ajabu leo nilikuta wamepika chai tu. Si nikatoka wenzangu niende nikunywe chai. Kumbe yule jamaa kumbe kashanizoea bwana.
Kipindi naenda kuchukua chai hivi.
Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna. Hiyo ni uongo. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Huh?
Jesus!
Hey! This man! You say they wise. You are a mumu man. Huh?
Jesus!
Hey! This man!
No, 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 no.
You think say they wise? You are a mumu man.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Nataka muniombee.
Aujourd'hui.
Allah! Allah!
Ni hivyo sasa. Sasa nini kilikupeleka huko? Ni sawa. Ni sawa. Kumbe umjue vizuri Teacher John wewe. Umjue vizuri eh? Sasa acha nikuambie. Hizi vitu hata zenyewe zinakataza, ufai kula vitu za bure. Fanya kazi ule bwana. Fanya kazi ule. Na iwapo hauna nguvu za kufanya kazi, basi nenda kalale, ufe humo humo. Sawa. Unajua vizuri hakuna mtu anatakiwa kula kitu cha bure. Sasa na mimi nakuambia hivi, kama huwezi tafuta kazi, kazi iwezi kutafuta. Na kama kweli umetembea ukakosa, mbona usipige magoti wewe uombe Mungu wako wewe? Na kama kweli huwezi kuomba, wacha nikuambie ukweli ujue. Fungua kitabu cha Zaburi 88 kuanzia 1. Itakueleza vizuri jinsi na namna gani unaweza kuomba. Hebu kwanza nikusomee. Hivi kama huwezi kuomba, omba hivi. E Bwana Mungu wa wokovu wangu, mchana na usiku nimelala mbele zako. Maombi yangu yafike mbele zako, maana nafsi yangu imeshiba taabu na uhai wangu umekaribia kuzimu. Nimehesabiwa pamoja nao washukao shimoni, nimekuwa kama mtu asiye na msaada. Maoni miongoni mwao waliokufa nimetupwa, kama waliouawa walalao kaburini, na hao ambao wewe huwakumbuki tena, wametengwa mbali na mikono yako. Sasa wewe jifunze kuomba wala kwa siku moja tu. Jifunze kuomba angalau kwa siku moja tu, uone kama maombi yako hayajibiwi. Wewe umesoma, una madigrii, una kila kitu humu ndani, lakini bado hautaki kufanya kazi. Mara umetafuta kazi umekosa. Kwa nini? Kwa nini? Hebu kwanza jiangalie wewe mwenyewe. Wewe ni mtu wa kukosa kazi kweli wewe? Wewe ni mtu wa kukosa kazi? Nyewe natakiwa nitafute kazi, si ndio? Hata kama eti kweli umeshikwa kweli na maneno ya watu eti hapati kazi, vitu gani? Vitu gani hivyo? Si ujitume hata angalau siku moja wewe. Utakosaje wewe? Sawa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Bungoma, Bungoma, Bungoma. Packing, packing, packing.
Ah, hello my dear. Ndio, nalipia watoto shule. Wewe usijali, mimi nalipia watoto shule. Ah, usijali, mimi nitatuma balance iliyobaki bwana. Nitatuma balance iliyobaki. Kwa hivyo wewe wacha wasiwasi wewe. Ndio, wewe wacha wasiwasi. Mimi nitatuma balance. Ndio.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Hello? Ah, ndio mwalimu. Ah, nanyenyekea mbele yako, usifukuze mtoto bwana, usifukuze mtoto. Mi kazi kesho, pesa naleta kesho bwana. Ndio. Ndio. Sawa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ilikuwa parking hasa.
Yaani wewe ni ule ule tu. Jana, leo, kesho na hata siku zingine pia utaendelea tu kuwa hivyo.
Ndio kaka, mimi muda wote nakwambia mimi nakuwaga na kazi muhimu sana. Yaani kazi, nakwambia nikipata kazi mimi nafanya kazi bila wasiwasi yani.
Lakini nimeona una ndoto nzuri sana. Yaani una uhakika unaweza kuwa na watoto na uwapeleke shule. Aha.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Na itakuwaje kama utapata mke wako wewe mwenyewe?
Kaka, kwa unamaanisha pia unataka mimi nikuwe na mke, yaani kuwa na mke wangu mimi mwenyewe yani.
Utaweza kumlinda kweli?
Ay, kaka yangu. Basi tulia hapo hapo nikuambie sasa. Mimi nakuhakikishia nikipata mke mimi nikuwe na wanangu mimi mwenyewe, yani wanangu mimi. Nitawafunza kila kazi ambayo mimi najua yani.
Yaani mimi nitaka nikuhakikishie kama utapata watoto na watunze hivyo vizuri, mimi nitakutafutia mwanamke kisha umuoe. Nitahakikisha unafanya harusi yani.
Sasa kaka, hapo kwa mwanamke sasa, hapo kwa mwanamke sasa. Wewe unataka mimi nitafute mwanamke au unataka unitafutie mimi mwenyewe? Mimi mwenyewe nitafutie au wewe nitafutie wewe? Pale kwa harusi nakuambia yaani nakuhakikishia nitaalika kila mtu. Isipokuwa wewe tu siwezi kualika kwa sababu wewe utaniharibia kila kitu yani.
Sasa utakosaje kunialika mimi mwenyewe kati mimi mwenyewe ndio nimelipia kila kitu, nimelipia mahari yako, nimelipia bajeti yako ya harusi, nimelipia vyakula vya harusi, kila kitu ambacho utakuwa nacho siku ya harusi mimi ndio nitakuwa nimekulipia. Sasa itakuwaje wewe ukose kunialika mimi?
Harusi, una hakika utanilipia mimi kila kitu kwa harusi?
Utabadilika lini wewe?
Ah. Sasa kaka, tulia sasa nikuambie. Pale kwa mwanamke sasa. Mimi pale kwa mwanamke nilikuwa na mke wa kwanza. Alafu tulipofikia mahali fulani hivi alipata ujauzito, lakini ule ujauzito haukuwa kwangu bwana. Sasa tulia nikupa.
Hebu funga mdomo huu. Unataka kunipatia story, unataka kuniua. Umesahau kipindi kile ulinipatia story, yaani ilikaribia kidogo sana nife mimi.
Kwanza kulikuwa mihela bwana. Ile bunduki sasa, kile kitu tulifanya tulikuwa na pu pu pu.
Eh? Wewe. Kwani sasa hivi saa ngapi?
Ni saa 6.
Subiri kwanza, umeniambia saa ngapi?
Ni saa 6. Eh? Nilikuambia hii hadithi ni ya watu wakubwa, hatutaki watoto. Hebu muone mtu mkubwa mwenyewe amekaa hapa ametulia. We mtoto unajilazalaza pale unazirai zirai. Tulia sasa nikupange, hakuna kitu ambacho umesikia. Hiyo ni moja tu kati ya hadithi yangu, na nikikupa zote utalala milele, na ukilala milele ghafla tutakuzika, na tukikuzika tu unasahaulika.
Hivi nimesikia vibaya au nimesikia vizuri?
Sasa sikiza, ni
Huu ni mwaka gani?
Tulia hivyo hivyo. Huu ni mwaka 2050.
Kaka, ilikuwa story tu. Wewe unataka kunitoa roho wewe? Wewe mtoto wa watu unataka kunitoa roho wewe?
Sasa tena ilikuwa tugombani.
Tena funga mdomo wako. Tuko kwa topiki nyingine na ile nyingine. Eh?
Kaka, nilikuwa naelekea Bungoma ile, tutulia kidogo nifikishe wateja bwana.
Nini hapo? Naona kabisa hatuelewani. Bungoma kitu gani? Hiyo ni gari unaendesha hiyo?
Kaka, sio una kazi yako na mimi ndio kazi yangu.
Hiyo ni gari. Muone vizuri. Siku gani utakuja kuwa na akili wewe? Wewe siku gani utakuwa na akili?
Kaka, mimi sio mwenda wazimu bwana, mimi mtu timamu yani, mimi mtu timamu ambaye ukinipa kazi yako mimi nakufanyia mpaka unashangaa, unachanganyikiwa yani.
Sasa nakwambia hivi. Kuanzia leo hakuna kukaa humu ndani bure, na kutafutia kazi.
Kwa hivyo unamaanisha mimi ni nifanye kazi?
Ndiyo, nakutafutia kazi.
He. Kaka, pale kwa kazi unaponipeleka nani atakuwa msimamizi?
Kumbe unataka uwe msimamizi, si ndio? Hakuna cha kuwa msimamizi hapa. Msimamizi yupo, tena ni msimamizi wa kike.
Ah,
Atakudhibiti kweli kweli.
Una hakika? Eh.
Ha?
Lakini kaka unajua nini? Nakuhakikishia yani, nakuhakikishia hivi yani, nakwambia, nakuhakikishia siku moja nitakuja nikuue wewe. Nitakuua wewe kisha nichukue mali yako yote. Hao watoto wako nitawatesa mimi.
Unamaanisha yaani utakuja kuniua mimi? Mimi utakuja kuniua mimi?
Samahani kaka.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
La.